Mtazamaji wa Kishamba TV, bado tupo hapa katika viwanja vya hospitali ya Ocean Road na mmoja wa wageni ambao wamekuwepo katika tukio hili ni Mheshimiwa Seif Gulamali, naye pia ameshuhudia vifaa vya zaidi ya milioni 100 vikikabidhiwa katika hospitali hii. Bwana Mheshimiwa, habari ya kazi?
Na nzuri tu. Na naitwa Seif Hamis Saidi Gulamali.
Ndio.
Ni mbunge wa jimbo la Manonga. Manonga iko wilaya ya Igunga mkoani Tabora.
Ndio.
Lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji wa klabu ya Yanga, miongoni mwa viongozi ambao tunafanya kazi pamoja na Ghalib katika ufadhili na udhamini wake katika klabu yetu.
Ndio. Ndio.
Na leo tumeshiriki kwa kupata mwaliko kushuhudia au kujumuika naye katika hii siku ya kuzaliwa kwake katika ugawaji wa vifaa katika hospitali yetu ya kansa Ocean Road.
Ndio.
Kwa kweli kwanza binafsi ninampongeza sana kwa hiki ambacho amekifanya kwa leo. Vifaa vya zaidi ya thamani ya milioni zaidi ya 130 ni fedha nyingi ambayo angeweza kuamua kuifanyia mambo mengine yote, lakini ameweza kuleta hapa kwa ajili ya kuisaidia hospitali yetu kutokana na uhaba wa baadhi ya vifaa. Na tumeona pia taarifa ya hospitali, fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo amewekeza hapa zaidi ya bilioni, na hasa kuwekwa kwa vifaa vile vya PET scan ambavyo ni vifaa vya awali vya utambuzi wa mtu anayeumwa anayepata dalili ya kuanza kupata kansa za awali.
Za awali kabisa.
Na hapo mwanzo tulikuwa wakichukua sample akipeleka Afrika Kusini kwa ajili ya kupata matokeo, lakini sasa hivi kwa vifaa ambavyo vimewekezwa na serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni jambo kubwa ambalo litaokoa wagonjwa wengi ambao watatokana na magonjwa haya ya saratani ya. Kwa hiyo mimi binafsi ni mhanga pia wa watu ambao wamepata madhila mimi ya namna hii.
Ya namna hii.
Mimi mama yangu mzazi alifariki kwa ugonjwa wa kansa na alikuwa akipata huduma hapa kwenye hospitali yetu ya kansa Ocean Road, asante.
Ndio. Pole sana.
Kwa hiyo inawezekana kama vifaa tungekuwa navyo vya kisasa ambavyo tunavyo leo, labda leo hii ingekuwepo mamangu akiwa hai. Lakini kwa sababu ya vifaa kutokuwepo hapa kwa kipindi hicho cha mwaka 2002, ilipelekea matibabu yake kupata, lakini hayakuwa yamekidhi kutokana na ugonjwa ambao alikuwa nao. Lakini kwa vifaa serikali ambayo imewekeza hapa, tunaipongeza sana serikali, ni jambo kubwa na inaendelea kuboresha na kutoa huduma kwa ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu na sisi ambao wagonjwa watarajiwa. Tutakuwa wahanga ambao tutakuja kupata huduma hapa haraka ili tuweze kupata matibabu.
Hospitali ya Ocean Road ni kama imesahaulika na wadau mbalimbali. Pengine wito wako ni upi kwa wadau?
Kwanza nitumie tu fursa hii kumpongeza kwanza Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huu mkubwa ambao ameendelea kuufanya hapa kwenye hii hospitali. Lakini nimpongeze Ghalib Saidi kwa tukio hili la leo kukutanisha wadau wengi. Lakini kama unavyojua amehusisha club kubwa ya Yanga ambayo pia ina fans zaidi ya mamilioni ya Watanzania. Taarifa hii itasambaa kwa watu walio wengi na itawakaribisha wadau wengine ambao wana uwezo wa kuja kujitolea katika hospitali hii. Kwa hiyo wanakaribishwa kuja kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia kama ambavyo Ghalib amefanya na wengine waje wafanye kama hichi ambacho amekifanya. Kutoa ni moyo, sio tajiri. Unaweza kuwa na pesa nyingi na usitoe, lakini ukawa na pesa kidogo ukatoa. Kwa hiyo namshukuru sana Ghalib kwa hichi ambacho amekifanya hapa leo.
Tukiachana na swala hili, hongereni kwanza kwa ushindi wa goli 5.
Nashukuru sana. Goli 5 ni nyingi.
Nyingi.
Wanatuambia kwamba umekuwa ushamba, lakini wengine wanakasirika. Lakini sisi tunawaambia ushamba uwe wetu ili tuendelee kuwa na ushamba wetu.
Mheshimiwa, hapa kuna mdudu hapa.
Okay.
Hapa ndio. Tunaweza kuendelea.
Sisi wanatuambia ni washamba wa magoli 5 na sisi tunakubaliana, sisi tutaendelea na ushamba wetu, na kwa sababu umeona tuwakuweka mabango yale ya kuwakumbusha, maana tunataka tu tunawakumbusha wasio na sahau.
Kwamba zilitokea.
Sasa wakiendelea kulalamika, tutaweka pale uwanja wa ndege airport bango kubwa lingine, wao wanaangalia, wakitoka nje wanaangalia, na lingine tunaweza tukapeleka pale kwenye stendi ya Magufuli lingine kubwa pale, ili waweze kuona. Tuwe tunawakumbusha kabla ya kuona, kama wanahitaji tuwasogezee mikoani, Tutafanya hivyo kama ambavyo tumefanya Zanzibar. Na ni mahitaji ni makubwa. Mahitaji ni makubwa.
Bwana Mheshimiwa, wape neno kwanza wana Yanga ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Kishamba TV.
Mimi nawaambia wana Yanga kwamba furaha inaendelea. Tumewapiga 5 na tunawaambia wana Simba wasiendelee kupiga kelele, kwa sababu wakipiga kelele tutakuja tuongezee zingine. Bora waendelee kuwa wapole ili angalau tutapunguza dozi, kwa sababu tumepokea malalamiko yao, tumeyapokea na tunayafanyia kazi. Kama inawezekana second leg tukapunguza dozi ama tukaongeza dozi. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yatawafanya wao waamue kupunguziwa dozi. Wakinyamaza tutapunguza dozi, lakini wakiendelea kupiga kelele tutaongeza dozi. Niwaambie wana Yanga watembee vifua mbele. Klabu imejipanga kuhakikisha kwamba tunashiriki mashindano ya kimataifa hasa Champions League, na kama ambavyo natambua wakati tunachaguliwa target yetu ilikuwa ni kushiriki mashindano makubwa ya Afrika, na Yanga ilikuwa haionekani katika level ya kimataifa, na tukaahidi kwamba tukiingia tutahakikisha klabu hii inafahamika Afrika, lakini pia tuna sio tu kufahamika, lakini tunafika mbali. Tumefanya hivyo mwaka jana, tumeenda fainali ya Champions League ya Confederation Cup. Wao ni mashuhuda, walisema hatuwezi, tumefika. Sasa tuko Champions League, tuko na wao ndugu zetu, tunaombea tukutane fainali ya Champions League. Kama Mungu akitujalia wote tukakutana. Maanake sisi target yetu tumeshaingia Champions League group na tunajipanga kwa ajili ya mechi na ile timu ya Belouizdad kutoka Algeria.
Belouizdad.
Yeah, kutoka Algeria. Then tuje tucheze hapa mechi na Al Ahly, tukaende Ghana kwa ajili ya kucheza pamoja na Medeama. Then tutahakikisha kwamba lengo letu ni kuhakikisha tufuzu. Tukishafuzu tutaona jinsi gani ambavyo wenzetu huwa wanaishia robo. Tunataka tuwaonyeshe namna gani tunaweza kufika finali. Wao wanaishia robo, sisi malengo tukishafuka pale tutaonyesha jinsi gani tunaweza kufika finali.
Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa muda wako na niseme endeleeni kuenjoy.
Nashukuru sana na Watanzania waendelee kufurahia. 5 tunaweza tukaongeza zingine tena 5. Kwa 5 kijumlisha 5 Kwa hiyo salamu wajiandae.
10. Zimefika.
Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.